Jambo.
Jambo, karibu kwa Michezo kwa Semina dhidi ya Semina.
Welcome to the Games for Verses workshop.
Katika semina tutatoa wiu mawazo ya kupendeza na ya vitendo hivyo kwamba wiu na wanafunzi wako mnaweza kuburudika.
In this workshop, we are going to give you super fun and practical ideas so that you and your students can have fun, but above all, learn the Word of God.
Lakini juu ya yote jifunze neno la Mungu. Katika semina utapata nzuri, anuwai ya kucheza na ndogo, watoto wina watoto wakubwa na watoto wakubwa sana.
In this workshop, you will find a great variety of games to play with small children, with older children, and with very, very big children.
Na tunatumai kuwa unaweza kuburudika na jifunze neno la Mungu pamoja.
And we hope that you can have fun and learn God's Word together.
Uko tayari?
Are you ready?
NDYO NDYO.
Yes. Are you ready?
Uko tayari?
Yes.
NDO. Washa tuanze mchezo huu unaitwa MBio Relay.
Let's get started. This game is called Running Relay.
Utaenda kugawanya wanafunzi wako katika timu M2 waoni.
You are going to divide your students into two teams. They are already divided here.
Tayari imegawanywa hapa.
Be a team and be a team, or the little ones team.
Timu na timu bio kidogo. Timu moja NDO na timu kubwa unaweza kuchanganya WO up kama unataka.
And the big ones team. Or you can mix them up as you wish.
Unaweza kuanzisha timu zako uipe kila M moja alama ya penseli ya kalamu shoshote utakasho.
You can set up your team, give them each a pen, pencil, marker, whatever you call it in your country, and you're going to need a whiteboard.
Iite katika nchi yako na utaenda kuhitaji ubao M weupe.
Or you can use a white poster or a long sheet of paper on which they are going to do what?
O unaweza kutumia bango jeupe refu, karatasi ambayo unaenda kufanya nini?
What do you need it for?
Unahitaji nini?
Well, I'm going to divide my board here in half, and I'm going to put A here on cue.
Kwa vizuri naenda kugawanya bodi yangu hapa kwa nusu na mimi niko itaweka na B hapa juu ya dalili.
We've already gone over ahead of time.
Tayari tumepita kabla ya wakati.
We've already told you guys which verse we're going to memorize.
Tumewambia wavulana ni kifungu gani tunakwenda kukariri.
It may be the verse of the class you are teaching, or it can also be a verse you are selecting.
Inaweza kuwa aya ya darasa ulilo kufundisha, inaweza pia kuwa aya ambayo unachagua.
If you have any devotional program or any section of verses that are being learned, it could be the Beatitudes or the Ten Commandments or the promises of God.
Ikiwa una mpango wowote wa ibada o sehemu yoyote ya mistari ambayo iko kujifunza kuwa inaweza kuwa erio amri 10 o ahadi za Mungu. Aya yoyote inaweza kutumika kwa mtindo huu wa mchezo.
Any verse can be applicable for this style of game. We have selected John 3:16 in the New International Version, and we are only going to use the first part to give you the idea of how to use this game.
Tumemchagua Yohana 3:16 katika Mpya toleo la kimataifa, na sisi tu kwenda kutumia sehemu ya kwanza kukupa wazo la jinsi ya kutumia mchezo huu.
What does it say? We repeat it together.
Inasema nini? Tunarudia pamoja.
1, 2, 3.
1 2 3.
Kwa sababu Mungu anaupenda ulimwengu sana kwa hivyo alimtoa mzaliwa wake hivyo kwa ulimwengu.
Kwa sababu Mungu anaupenda ulimwengu sana kwa hivyo alimtoa mzaliwa wake hivyo kwa ulimwengu.
You're ready. Remember, the first one on cue writes the first verse, returns to his place, to the next and runs right, and so on.
Kumbuka ya kwanza inaendelea kujulikana. Anaandika neno la kwanza linarudi kwake. Mahali inatoa alama kwa inayofuata na ukimbilia kulia na kadhalika kwa timu ya kwanza.
The first team to finish is the winner.
Kumaliza ni MS indi ninaenda kando kando ili wape nafasi.
I'm going to step aside to let them have the space.
Alama zako juu ya dalili.
On cue.
1 2 3.
1, 2, 3.
Kumbuka ya kwanza inaendelea kujulikana.
All right, bravo, team finished.
Anaandika neno la kwanza linarudi kwake.
And the winning team is A applause.
Mahali inatoa alama kwa inayofuata na ukimbilia kulia na kadhalika kwa timu ya kwanza.
Bravo. That way you can have fun and also learn new verses in God's Word.
Kumaliza ni MS indi ninaenda kando kando ili wape nafasi. Alama zako juu ya dalili. 1 2 3.
This game is called
Kuuliza maswali.
Kuuliza maswali.
Questions. You board of the biblical text to memorize on separate papers.
Utaenda kuiandaa na kuzonga mbele kila neno la maandishi ya kibiblia kwa kariri kwa karatasi tofauti.
Kelsey, close your eyes. And all these words that are separated on paper, you are going to stick them on the back of your students.
Uzione karibu macho yako na maneno haya yote yaliyotengwa kwa karatasi utatsishika nyuma ya wanafunzi wako.
I'm going to ask Michelle to please come over here.
Nitauliza Michelle tafadhali njoo.
Come, Michelle.
Zaidi ya hapa njoo Michelle haraka mimi nitakuuliza ujuk kulia.
Quickly, I'm going to ask you to turn around right now.
Sasa nimeandika neno na Michelle ayui ni neno lipi alilopata.
I've taped the word and Michelle doesn't know which word she got.
Ayu yataendaye ujue neno ni nini ndyo sababu mchezo unaitwa Maswali.
She doesn't know? How is she going to know what the word is? That's why the game is called Asking Questions.
Michelle atalazimika kumuuliza wachezaji wenzako neno hilo ni nini.
Michelle is going to have to ask her teammates what the word is.
Kama kwa mfano ungeuliza swali gani?
Like, for example, what question would you ask?
Uliza.
Ina barua n gapi?
How many letters does it have?
Ina herufi n gapi ny ingine?
Other question would you ask?
Ikiwa ni neno fupi au misterfu.
If it is a short or long word, what other question would you ask?
Ikiwa ni neno fupi au refu ni nini kingine? Swali ungeuliza Yana.
Jana. Jana, what letter does it start with?
Yana inaanza na barua gani?
What letter does it start with?
Inaanza na barua gani ikiwa ni kitenzi kitendo, ikiwa ni makala?
If it is a verb, an action. If it is an article.
Ikiwa ni chakula.
Ikiwa ni chakula, ikiwa ni kidogo unaweza kuuliza maswali mengi.
If it is food, if it is small, you can ask many questions.
Mara tu anapojua ni neno gani juu yake, kurudi atakimbilia kulia mahali, na kila mtu anayeshiriki anaenda kuunda maandishi ya Biblia.
Once she knows what the word is on her back, she's going to run to the right place. And everyone who participates is going to form the biblical text. Are you ready?
Uko tayari?
Yes.
Yes.
Ndio.
Yes.
Uko tayari?
Are you ready?
I have a question.
Nina swali, unaweza kuuliza maswali
Yes.
Questions can you ask?
ngapi?
Unaweza kuuliza maswali mengi kama wiu.
You can ask as many questions as you want until you guess what word you have on your back.
Unataka mpaka nadhani una neno gani mgongoni mwako.
So that's a very good question, Marlon.
Kwa hivyo hilo ni swali zuri sana, Marlon.
Then going to pass out the words if you don't see them.
Kisha kwenda kupitisha maneno haya.
Lakini yeye aliona.
No, he didn't.
Wawan. Hapana kuwa sawa.
Es que tenía, ¿no? Sí, yo. No la veas, tú no la sabes hacer. Esta cara, Remy. Sí. Un genito. Un genito, dos genitos. Para Julio. Julio, ese genito me la tiró. Areli, no, tampoco son platillos, tampoco esta parte. Areli, pegale a Coca. No, no, tampoco nada.
Vizuri ukishazambaza ikiwa wiu kuwa na watoto wachache usijali, unaweza weka maneno mawili nyuma ya kila moja ya watoto ili waweze kuuliza zaidi maswali kama kwa mfano.
Once you have distributed, if you have few children, don't worry, you can put two words on the back of each the children so that they can ask more questions. Like for example, now I'm going to show you all the members of each team already have their questions, or rather their words put on their backs.
Sasa naenda kukuonyesha washiriki wote wa kila timu tayari wana maswali yao, tuseme maneno yao yaliyowekwa migongoni yanawaonyesha.
Show them. And the time has come.
Na wakati umefika, rudi kwa timu yako.
Go back to your team. Remember, you don't know what words you have. Are you ready to start asking questions?
Kumbuka hujui maneno gani wiu kuwa na. Uko tayari kuanza kuuliza maswali?
Get ready and ask the questions. And once you know, form.
Jiandae na uliza maswali na mara moja. Unahua lazima tuunde.
Don't Sisi
Kukuwa ni zamu. Hapana, unaweza kuifanya kwa wakati moja mzuri.
No, you can do it at the same time. Good question.
Swali. Ukishajua ni maneno gani wiu, anza kuunda hapa kwa safu o kwa mstari.
Once you know what the words are, you start forming here in a row or in a line to find out how the Bible verse is.
Ili kujua jinsi aya ya Biblia ilivyo.
Are you ready?
Uko tayari?
1, 2, 3.
1 2 3. Tuulize maswali, tuulize maswali.
Let's ask questions.
Tuulize maswali, tuulize maswali.
Let's ask questions. Let's ask questions.
We have to see first, okay, ask a question.
Lazima tuone kwanza usawa uliza swali.
Mimi ni kitu.
Yes.
Ndio. Wastani wa wastani.
Average, average.
Fupi na wastani.
Moja na moja.
A short one and average one.
Ndio mtu anayo.
Ina barua?
Does it have a letter?
Yes, one has it.
Ndio.
Mimi ni mabwa.
Yes.
Ndio.
Ndio.
I know what I am.
Ndio, nadhani na huwa nilivyo.
Ahua.
Ndiyo.
Okay, you go.
Sawa, nenda.
Huenda pamoja au kando? Pamoja. Inaanza na rangi gani ya barua? Wiu. Inaanza na barua gani? Na P. Na kuisha na E. Kwa nini? Aki.
Wiu nenda Michelle.
You go, Michigan.
Ni ndefu au fupi?
Long.
Long.
Ina maneno n gapi?
Two words.
Maneno mawili, herufi tatu, ni mzao.
Three letters. Is it descendant?
Yes.
Ndio. Sawa, kila mtu hapa tayari anajua maneno yao.
All right, everybody here already knows their word.
Yes.
Ndio, sawa.
All right.
Fanya mstari, fanya mstari, fanya mstari.
Line up, line up, line up. The moment your students know what the word is, you have to start lining up so that everyone will continue to participate.
Wakati wanafunzi wako wanajua nini neno, ni lazima waanze kujipanga hivyo, ambayo kila mtu ataendelea shiriki.
Is it a small one?
Ni ndogo.
Ndio.
How many letters?
Barua ngapi?
3.
Is it what?
Ni nini?
What?
Nini?
Ready? Line up.
Foleni tayari, kaza macho nadhani.
Tighter.
Nenda huko.
Because
Kwa sababu na ninaenda wapi?
God loved the world so much.
Kwa sababu Mungu alipenda ulimwengu sana,
That he gave.
Very good.
ambayo alitoa.
Early your hair, then we repeat.
Vizuri sana. Mapema nywele zako kisha tunarudia.
It's time to repeat the text all together.
Ni wakati wa kurudia maandishi kabisa.
Are you ready? I'm going to sit down.
Uko tayari?
We are going to start. Tight up more here, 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 tighter.
Nitakaa chini. Tutaanza. Amefungwa zaidi hapa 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 kwa nguvu.
And it says, 1, Sababu Mungu anaupenda ulimwengu sana hivyo alimtoa mzaliwa kwa ulimwengu.
Kwa kwa weka hivyo Ulimwengu.
Timu na nani alishinda? Timu B. Huu ni mchezo wa ushirika.
Esva. Mchezo huu unaitwa OMTO OMTO OMTO, lakini wiu. Pia unaweza kutumia mpira wa karatasi ikiwa utumii. Kuwa na mnyama aliyewa OMTON ndani darasa lako usijali wala nguo. Inaweza pia kuwa koti. Kipengee chochote kinachokuruhusu kucheza na wanafunzi wako wanaweza kutumika na hiyo.
Na hiyo eduru.
Hakika bila shaka haifai kuumiza. Sawa kwa hivyo awegawanya wanafunzi wako kila wakati. Katika timu mbili timu tatu kulingana na una n gapi. Nia ya kwanza ya kucheza nyuma ya mto ni kuifanya hivi kila mtu alipo. Wote shiriki na wanaenda kurudia neno unapowapitisha mto kutoka kwa maandishi ya Biblia kuwa wa ni kukariri. Kwa hivyo tunafanya miani.
Mungu
Kwa sababu penda ulimwengu Alionza mwana.
sana. Alitoa
Kwa ulimwengu. Hiyo ndiyo nia ya kwanza. Sasa kuongeza ugumu kidogo kidogo zaidi na wanafunzi wako wo makini sana. Jenny ataenda kutupa mto kwa. Muoneshama yeyote na watalazimika sema neno linalolingana kwa au taratibu kama maandishi yanavyokwenda. Tayari Jenny? Tayari.
Kwa sababu Mungu anaupenda ulimwengu sana kwa hivyo alimtoa mzaliwa weka hivyo ulimwengu.
kwa Ulimwengu. Hiyo ndiyo sasa tunaenda kuongeza ugumu, kuongezeka kasi. Tayari, twende moja mbili tatu, haraka.
Mungu
Kwa sababu penda ulimwengu alionza mwana.
Alitoa
Kwa ulimwengu. Nzuri sana ni labda kwa nini tunasema ndiyo sababu Marlon alitaja kuwa hiyo inapaswa kuwa kitu ambacho hakiumi wanafunzi wako. Kwa sababu ikiwa ni kitu kizito fikiria. Wanaitupa kwa ikoti mtoto fulani anaenda kulia kwa hakika. Kwa hivyo tunatumai kuwa unaweza kutumia zana ina. Tuko tayari kwa mchezo ujao. Ndio. Katika mchezo huu tutakuwa tunaigiza. Neno itakuwa inaigiza o itakuwa mime. Mchezo huitwa Kaimu na mara moja wiu. Wamepitia mara kadha o wamesema kwa sauti mara kadha maandishi ya Biblia. Utachagua kila neno wiu, utawapa wanafunzi wako, na wataenda kuigiza neno hilo. Kama unavyohua tunatumia Yohana 3:16 in toleo jipya la kimataifa ni wiu. Tayari nimeshatoa maneno kabla ya wakati. Ndio sina na tutaenda. Waigiz uko tayari? Nitaenda. Alama usiseme chochote na tutakuwa wote. Nadhani. Sawa, tuanze. Kwa sababu Mungu penda ulimwengu. Mungu penda ulimwengu.
Ni kwa kuona.
Esva tuwezi kusema chochote mtu yeyote. Vitendo havisemi chochote kila mtu mwingine hufanya. Kisha tunakaa ndani. Dunia. Hivyo mengi ambayo kuwa hatuwezi kusema chochote. Alitoa yake ya pekee.
Alitoa yake ya pekee.
Kuzaliwa mwana. Sasa washa tufanya yote pamoja tayari. Mbili tatu.
Kwa sababu Mungu anaupenda ulimwengu sana kwa hivyo alimtoa mzaliwa wake hivyo kwa ulimwengu.
Kwa ulimwengu. Asante kwa kila mtu ambaye alishiriki. Video inataka kushukuru Yona Marlon, Yakobo, Jennifer, Yolio, Michelle. Asante na sisi pia tumekosekana. Asanteni nyote, kumbukeni michezo kwa haya. Inapatikana na unaweza kuifanya katika yako. Shughuli za watoto. Mungu akubariki. Kwaheri. Semina ya haya ni nyenzo nzuri kwa
The verse workshop
kukariri neno la Mungu, lakini nataka kutoa wincha muhimu sana. Kumbuka kuzingatia moyo. Tumetembelea makutaniko mengi, shughuli nyingi za watoto ambapo wao zingatia zaidi kukariri kuliko kweli. Nini kinaweza kuwa moyoni? Kwa nini hiyo ni kwa sababu kukariri yote watoto wanaweza kuifanya, lakini wakati wiu kama mwalimu azingatia aya hiyo ya Biblia katika yao moyo, jinsi wanaweza kuitumia wakati wanaweza itumie mahali wanaweza kushiriki ni hivyo kubwa zaidi. Hatari ya neno la Mungu inahusu maisha ya wanafunzi wako. Hakika unaweza kutoa zawadi kwa kukariri stika pipi kidogo, chochote unachopatikana, lakini kumbuka kuwa jambo muhimu ni kuzingatia moyo. Tumia semina kuwabariki wanafunzi wako, maisha na yako pia. Mimi nina Mawa Boldo. Equip and Grow Ministries. Watoto ni muhimu.